Kihalisi na Mungu na ni ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17, na neno la Mungu linasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata kupata wokovu katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Tunaamini kwamba Mungu mmoja aliye hai na wa kweli amekwisha kujidhihirisha mwenyewe kama mimi niko wa milele. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Msingi wa tatu, uungu wa Bwana Yesu. Tunaamini kuwa Bwana wetu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ana sifa zote za uungu. Yohana sura ya 1 mstari wa 1, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Tunaamini kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa mzuri na mwema, lakini kwa uasi wa hiari yake mwenyewe alianguka hata kujiletea mauti ya kimwili na kiroho. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 nao unasema, na kuwa kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, basi mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Msingi wa tano, wokovu wa mwanadamu. Tunaamini kwamba tumaini la pekee la ukombozi wa mwanadamu ni kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 nao unasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Msingi wa sita, maagizo ya kanisa. Agizo la kwanza, ubatizo kwa maji mengi. Tunaamini kuwa agizo la ubatizo kwa maji mengi limetolewa katika maandiko. Mathayo 28 mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Agizo la pili, ushirika mtakatifu. Tunaamini juu ya meza ya Bwana ambayo ina mkate na matunda ya mzabibu. Marko 14:22 hadi 24, neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, akatoa mkate, akaubarikia, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akasema, hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi. Msingi wa saba, ubatizo katika Roho Mtakatifu. Tunaamini kwamba waamini wote wanao haki na wanatakiwa kupokea ahadi ya Baba, yaani ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo sura ya 1 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na hata Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Msingi wa nane, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunaamini kuwa ubatizo wa Roho Mtakatifu unashuhudiwa na ishara ya nje iliyo ya wazi ya kunena kwa lugha. Matendo sura ya 2 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Msingi wa tisa, utakaso. Tunaamini kuwa utakaso ni tendo la kutengwa na kile kilicho kiovu na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 15 nao unasema, basi kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Msingi wa 10, kanisa. Tunaamini kuwa kanisa ni mwili wa Kristo lenye vyeo vya kimungu kwa ajili ya utimizo wa kazi yake kuu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 22 nao unasema, katika yeye ninyi nanyi mnaunganishwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Msingi wa 11, huduma. Tunaamini kwamba huduma ya kimungu na utumishi uliopangwa na maandiko umetolewa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa makusudi matano. Kusudi la kwanza, kuushuhudia ulimwengu. Mathayo 28 mstari wa 19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kusudi la pili, kujengwa kwa mwili wa Kristo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 16 nao unasema, katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa pamoja kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kusudi la tatu, kuabudu. Yohana 4:24, neno la Mungu linasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kusudi la tano, utumishi. Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 4 hadi wa 6, neno la Mungu linasema, basi kuna tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena kuna tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kusudi la tano ni ushirika. Matendo sura ya 2 mstari wa 42, neno la Mungu linasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika kushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Msingi wa 12, uponyaji wa kimungu. Tunaamini kuwa uponyaji wa kimungu ni sehemu muhimu ya Injili. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake na kuwaponya wengi, na kuwaponya wote waliokuwa hawawezi. Msingi wa 13, tumaini lenye baraka. Tunaamini kuwa kurudi kwa mara ya pili kwa Kristo ni pamoja na kufufuliwa kwa wale waliolala katika Kristo na kunyakuliwa kwao pamoja na wale walio hai waliosalia hata siku ya kuja kwake Bwana. Tito sura ya 2 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, twalingojea tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Msingi wa 13, msingi wa 14, utawala wa Kristo miaka 1000. Tunaamini kuwa kurudi kwa mara ya pili kwa Kristo ni pamoja na kufufuliwa kwa watakatifu, ambalo ni tumaini lenye baraka, kukifuatiwa na kurudi kwa wazi kwa Kristo pamoja na watakatifu wake kwa ajili ya kutawala hapa ulimwenguni kwa muda wa miaka 1000. Zekaria 14 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku ile Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Msingi wa 15, hukumu ya mwisho. Tunaamini juu ya hukumu ya mwisho ambamo wafu waovu watafufuliwa na kuhukumiwa sawasawa na matendo yao. Mathayo 25 mstari wa 46, neno la Mungu linasema, nao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Msingi wa 16, mbingu mpya na nchi mpya. Kulingana na ahadi yake tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki yakaa ndani yake. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyo ahadi yake tunangojea mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Amen. Asante.
Kwa kweli sisi twamshukuru Mungu, maana.
TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.